Vipi?
Mambo poa kabisa.
Tulikuwa tunaangalia mashindano ya kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa. Kwenye klabu bingwa mwakilishi pekee alikuwa aliosalia Tanzania alikuwa ni Young Africans. Mechi ya mwisho alikuwa anatakiwa ashinde lazima, lakini matokeo yake mechi limetamatika kwa sare. Vile vile tukawa tunaenda kuangalia kombe la shirikisho ambalo Simba mnyama alikuwa anashika nafasi ya pili, ilikuwa anaenda kumaliza mechi, ilikuwa akimaliza mechi akishinda atakuwa mtu wa kwanza. Matarajio mengi ya wengi ya mashabiki wa Simba ilikuwa timu yao kuongoza ligi kwenye kundi na wameongoza. Bwana, nadhani uliona ule mchezo.
Ya, ni kweli nimeuona.
Kama ulishuhudia kitu kigani kikubwa kilitokana na Simba kupata kuleta pressure na kupata matokeo ya aina ile waliyopata?
Kwanza ukiutazama ule mchezo, kwanza naanza ni kwanza natoa congratulation kwa kwanza nawapa congratulation Simba. Inaonekana viongozi walifanya kazi kubwa, walijua wanatafuta kocha wa aina gani, na kwa hilo ni wamefanikiwa. Nikirudi kwenye swali lako kuhusu ile mechi nalipa congratulation, nalipa pongezi kubwa benchi la ufundi kwa sababu walifanya research yao vizuri, ni walitumia kila aina ya mechi ni kumsoma mpinzani wake ambaye alikuwa ni Constantine, na benchi la ufundi la Simba lilifanikiwa. Nikirudi ni kwenye pichi, nampa congratulation kubwa sana ni kocha Fadlu kwa sababu alijua kwamba anaenda kucheza mechi ya aina gani na anahitaji matokeo ya aina gani. Ndio maana imepelekea Simba ni kupata matokeo, kwa sababu Simba filimbi ya kwanza ya mwamuzi inapulizwa, Simba walionyesha dhahiri shahiri kwamba wanautaka ule mchezo kwa asilimia kubwa ni kuliko ni Constantine. Hiyo ndio ilikuwa siri kubwa ya Simba ni kupata mafanikio, kwa sababu ukiangalia dakika za kwanza mpaka dakika 45 zilikuwa ni dakika ambazo Simba alimaintain kila kitu, ila ulikosekana utulivu ambayo ilipelekea mpaka dakika 45 za kwanza kumalizika ni pabila sare. Kipindi cha pili amerudi kwa utulivu, kwa kufanya mabadiliko ya aina ya uchezaji, na Simba anaondoka na ushindi wa pointi 3, anaongoza kundi ni katika ni kombe la shirikisho.
Unafikiri Constantine walifeli wapi sasa, unaona kwenye ile mechi kwa mtazamo wako wewe? Maana kocha wao amesikika, alikuwa anaamini kwamba wanaenda kucheza mechi ya kurelax, sio ya kupambania kuongoza kundi.
Maneno ya kocha Constantine naweza nikasema ni maneno ambayo anajaribu ni kutengeneza kimvuli cha niwaficha wachezaji wake wasilaumiwe na mashabiki, lakini kiuhalisia hakuna timu, hakuna mwalimu ambaye hapendi kuongoza kundi ni katika mashindano makubwa kama yale. Sio kweli, ila alizidiwa mbinu, alizidiwa kwenye kila engo na kocha Fadlu, na ndio maana ni kocha wa Simba anabahatika ni kutoka, anafanikiwa ni kutoka na ushindi wa mabao 2. Ukiangalia ile mechi Simba ilionekana dhahiri shahiri kwamba tunaitaka mechi kwa asilimia 90, kwa asilimia kabisa, kwa sababu tunahitaji kupata pointi 3 muhimu ili tuongoze kundi. Faida ya kuongoza kundi kwa sababu ataanzia ugenini, na pili makundi ni alivyotoka katika kundi la Simba, yeye ndo alionekana ndo giant, ndo mkubwa ni kuliko timu zote alizopangwa nazo. Kwa hiyo alikuwa na deni la kuonesha ukubwa wake ili aweze kuongoza kundi au ili aoneshe ukubwa. Kwa nini katika kundi lile alikuwa yeye ndo giant peke yake, na hilo amefanikiwa. Ukiangalia ile mechi Fadlu alikuja ni kuimaliza kipindi cha pili. Alimalizaje ile mechi? Ni mechi ambayo aliamua sasa Kibu na Mpanzu kuwaweka karibu, Kibu na Mpanzu kucheza katika half space ambazo walizonikuwa ni wanaziacha ni Constantine. Ukiangalia kipindi cha kwanza Simba walikuwa mbali ni kwenye eneo la 18. Kwa hiyo kipindi cha pili kocha alichokifanya ni kumsogeza sasa Ngoma asogee juu ili awe atengeneze muunganiko ni baina ya Kibu na Mpanzu. Hiyo ndo ni Fadlu alipowashindia pale wapinzani wake.
Nini kilikuwa kinasababisha? Sio kwamba uwezo wa Constantine ndio ulikuwa unawafanya Simba wacheze mbali kipindi cha kwanza na lilipo lango la Constantine, ni kama ilivyo kawaida mechi za Waarabu wanapocheza ugenini.
Hapana. Ukiangalia ile mechi ni mechi ambayo Simba ilionekana kwamba tunahitaji mechi, lakini ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa na tahadhari kubwa kwamba tuhakikishe Constantine wasituwini kupata goli la mapema. Na ndio maana ukiangalia kipindi cha kwanza ni kipindi ambacho Ngoma Na Kagoma walikuwa ni wanalinda back four yao. Ni kwa sababu gani? Hawakuhitaji ni kuruhusu ni goli la mapema. Kwa hiyo kipindi cha kwanza alivyoona kwamba nimeshawawini, kwamba tayari nishapunguza ile pressure, kuna haja sasa kumsogeza ni Ngoma juu kucheza kama namba 8, wakati muda huo Shabalala na Kapombe ni wanapopanda, ina maana Kibu ni Dennis na Mpanzu wanaingia ndani ni kutengeneza namba 13 ambazo anakuwepo Charles Ahoua, anakuwepo Mutale, anakuwepo na Kibu Dennis. Maana yake ni nini? Tafasiri yake ni kwamba anaenda kucheza kuna zile half space ambazo tayari ni Constantine walikuwa ni wengi nyuma, lakini kuna half space walizokuwa ni wanaziacha. Kwa hiyo alilazimika kwamba aongeze idadi kubwa ya wachezaji pale ili kucheza kuna zile half space. Ukiangalia ni wakati Ateba anatoka, Mpanzu anakwenda ni kusimama ni kama namba 10, ina maana tayari anatengeneza yani nani Ateba alikuwa anatengeneza njia za wao ni viungo ni kupita, ndio maana ulikomkuta Ateba anapotoka Mpanzu anaingia ndani anasimama ni kama namba 9, lakini ni Kibu Dennis anasimama ni kama namba 10, anacheza namba 12 ni pamoja na nani Charles Ahoua. Ukiangalia hata ni goli la kwanza ni goli ambalo mpira upo ni kwa Shomari Kapombe, anatengeneza V, Mpanzu anatengeneza assist ambao setup nzuri ya mpira anamsetia ni Kibu vizuri. Kibu kwenye uwezo wake wa kupiga anapiga. Ukiangalia aina ya lile goli ni goli ambalo kocha Fadlu alilifanyia, yani ni goli ambalo limepatikana. Kocha Fadlu alimsoma mpinzani wake ni kipindi cha kwanza, akagundua anatengeneza half space nyingi, kwa hiyo kuna haja ya kujaza viungo ndani, na ndio maana ukamwona Kibu akaingia ndani, Mpanzu akaingia ndani, ikatengenezwa ni 1-2, ni kutoka kwenye ni winga ya kulia inapigwa vi kushoto, Mpanzu anaiseti, Kibu Dennis anapiga, anapatikana ni goli la kwanza. Ilipopatikana ni goli la kwanza, Constantine kalazimika sasa waanze kufunguka sasa ili kutafuta goli la kusawazisha. Kwa hiyo ukiangalia ile mechi,
Kibu Dennis amebadilika sana.
naam,
Kitu gani Kibu Dennis kinamfanya abadilike, aoneshe yuko tofauti kabisa na wachezaji hata ambao wamesajiliwa kutoka nje ya nchi?
Kibu Dennis kilichombadilisha kwanza ni umakini wake na anavyoyapokea maagizo ya mwalimu na kuyatofasiri ni kwa haraka, ndicho kinachopelekea. Inaonekana ni mchezaji ambayo anacheza kwenye maagizo ya mwalimu, hachezi nje ya maagizo ya mwalimu, na hicho ndicho kinachopelekea Kibu Dennis kuonekana anabadilika mechi after mechi. Kwa sababu gani? Kocha Fadlu anaonekana ni kocha ambaye ni mzuri, yani amewatengeneza kisaikolojia wachezaji wake kucheza kwenye maagizo yake, na ndio maana unaweza ukakuta anafanya rotation ya kikosi, lakini kwenye aina ya uchezaji wake anastiki kwenye aina ya uchezaji ule ule. Inaonyesha ni jinsi gani kwamba wachezaji wake wengi wanacheza kwenye maagizo yale anayoyatoa yeye ni wakacheze uwanjani, na ndio maana Kibu Dennis anaonekana anabadilika mechi after mechi kutokana na maagizo anayopewa na mwalimu.
Shukrani sana.
Asante sana.